Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Ni siku nyingine tena basi tunakutana kupitia kipindi pekee ukipendacho kinachokuburudisha na kukufunza mapishi ya aina mbalimbali. Utakuwa nami Zainab Isa kwa muda wa nusu saa nikikuletea futari ambayo ni matumaini yangu mwisho wa siku utaburudika, lakini pia kujifunza kutokana na kile ambacho tumekiandaa leo kutoka hapa Mahanjumati. Na leo kupitia Mahanjumati basi tumewatayarishia futari ya pai, na pai hizi basi zitakuwa ni za beef. Kwa hiyo ungana nami kwa muda wote huo, usiende kokote, kaa hapo ukifuatilia kipindi hiki ambapo leo tutayarisha beef pie na pia tutakuonyesha miundo mbalimbali ya kutengeneza hizi pie. Kwa hiyo tuwe sote kwa muda wote huo nusu saa ujione mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pie hizi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mahitaji basi ya kukamilisha pishi hili ni kama ifuatayo. Tutahitaji kuwa na nyama ya kusaga, kisha tutahitaji kuwa na vitunguu maji, pilipili hoho ya nyekundu, ya kijani pamoja na carrot. Na kama unavyoona basi carrot tumezigrate, yani tumezikwangua, lakini mboga mboga nyingine zote tumezikata julienne. Pia unatakiwa kuwa na chumvi, pilipili manga, bizari nyembamba, giligilani, bizari ya manjano pamoja na tangawizi na kitunguu saumu. Hayo ndio mahitaji kwa ajili ya kutayarishia ile filling ya ndani, yani ya nyama ya kusaga. Lakini kwa mkate wenyewe wa pai tutatumia unga wa ngano wa PPF pamoja na maziwa ya whole milk. Pia katika mchanganyiko huu wa mkate tutaweka baking powder kijiko kimoja cha chai pamoja na hamira kijiko kimoja cha chakula na mafuta vijiko viwili vya chakula. Kwa kwanza kabisa tutaanza kutayarisha unga. Kwa tutakanda unga kisha tutauweka pembeni unaumuka, na wakati huo basi tutaanza, wakati unga unaendelea kuumuka, tutapika nyama yetu kwa ajili ya kuweka ndani ya hizi pai. Na kama nilivyokuambia tutatumia unga wa Azam PPF. Kwa tutaweka kiasi cha vikombe vitatu vya unga. Hakikisha ukiwa unapima basi huwe unaweka flat namna hii. Baada ya kuweka unga, tutaendelea na mahitaji mengine. Tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, kisha tutaweka baking powder kijiko kimoja pia cha chai pamoja na hamira kijiko kimoja cha chakula. Tutavimimina vyote kwa pamoja. Baada hapo tutachanganya. Baada ya kuchanganya vizuri, sasa tutaanza kuweka vitu vya maji, ambapo tutaweka mafuta kiasi cha vijiko viwili vya chakula, kisha maziwa tutaweka kiasi cha kikombe kimoja na robo.
Na mchanganyiko huu utakapokuwa unga umeshikana. Na kwenye kukanda sio lazima sana kutumia maziwa, unaweza kutumia maziwa ama maji ya kawaida, kwa hiyo ni optional. Na pia kitu kingine ambacho unaweza kuongeza katika huu mkate, unaweza kuweka yai, lakini pia ni optional, kwa hiyo sio lazima sana. Kwa hiyo unaweza kuweka yai ama pia ukakandia na maji badala ya maziwa, ama unaweza kuweka nusu maziwa nusu maji. Ukishachanganyika vizuri, tutatoa na kuweka pembeni, kisha tutaendelea kukanda ukiwa kwenye surface namna hii. Na pia tutaongeza mafuta kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Huu tutauacha pembeni kwa muda kama nusu saa hivi ili upate kuumuka, na baada ya nusu saa basi tutaanza kutengeneza shape tofauti. Na wakati huo basi tutakuwa tukipika ile nyama ambayo tutaiweka ndani ya hizi pie, na kama nilivyokuambia basi tutakuwa tunafanya shape tofauti tofauti. Kwa hiyo tutauweka pembeni, lakini ili uumuke haraka tutaufunika ili usipigwe na hewa na uweze kuumuka kwa haraka. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha mchuzi wetu wa nyama ya kusaga, ambapo kama nilivyokutajia hapo mwanzoni, mahitaji yake ni kwamba unahitaji kuwa na nyama ya kusaga, kisha na vitunguu maji, pilipili hoho pamoja na carrot. Hivi vyote tutavipikia kwa pamoja na kutengeneza filling ambayo ni dry, yani kavu, ambayo tutaweka ndani ya mkate kisha tutaweza kusukia. Tutaweka pan jikoni, kisha tutaweka mafuta kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Na baada ya kuwa mafuta yamepata moto, tutaanza kwanza kukaanga hizi mboga mboga, ambapo kama unavyoona ni carrots, na carrots hizi tumezigrate pamoja na pilipili hoho na kitunguu maji. Tutazikaanga kidogo tu, na zikishakuwa ziko soft, tutaanza kuweka spices, ambapo tutaweka bizari ya manjano robo tu kijiko cha chai, giligilani tutaweka kijiko kimoja cha chai, bizari nyembamba pia kijiko kimoja cha chai. Kisha tutachanganya kwanza.
Hapo tutaweka tangawizi. Tangawizi pia tutaweka kijiko kimoja cha chai pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Hapo utakaangia kwa pamoja vyote. Kisha tutamimina hii nyama ya kusaga. Hakikisha umechanganya vizuri ili nyama ya kusaga ikolee na vile viungo ambavyo tumevikaangia. Tutamimina chumvi kijiko kimoja pamoja na pilipili manga nayo kijiko kimoja. Endelea kuchanganya. Hakikisha unaikoroga vizuri ili nyama isipate kushikana. Kisha tutaweka nyanya pakti kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Tutaendelea kukoroga. Kisha hapa sasa tutaiacha inaendelea kuiva taratibu mpaka itakapokauka kabisa ile supu yote ambayo imetoka ndani ya hii nyama. Kama nilivyokuambia, hii inatakiwa iwe kavu, kwa hiyo tutaiacha inaendelea kukauka taratibu mpaka maji yote yatakapokuwa yameisha kabisa. Kwa sababu ukiacha na maji maji saa ya kuweka katika unga wa mkate, ule unga wote nao utatota. Kwa hapo tutaiacha kidogo inaendelea kujikaanga taratibu, na baada ya muda mfupi basi itakuwa iko tayari. Kwa sasa basi tupate break fupi, na tukirejea nyama yetu itakuwa iko tayari. Tutamalizia tu na kuweka hizi giligilani, na baada hapo tutaanza kuzishape zile pai zetu kwa miundo tofauti tofauti. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa.
Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na sasa tutaanza kutayarisha shape mbalimbali za pai. Hii tutaisukuma shape kama ya yai. Baada ya kusukuma, tutaanza kukata humu pembeni. Na baada ya kukata sasa katikati, ndio tutaanza kuweka hii nyama. Baada hapo sasa tutaanza kusuka. Kwa hiyo nyama itakuwa imefungwa kwa huu unga ngano ambao tunasukia kwa juu. Hii shape ya kwanza ni kama ya samaki. Kwa hiyo tutaendelea kutengeneza na shape nyingine. Hii kama ulivyoona nimesukuma duara. Baada hapo hii ya juu sasa utaikunjia namna hiyo. Hii tutasukuma duara moja kubwa.
Kisha tutakata. Hakikisha unapata hizi ncha. Na baada ya kuzikata utasukuma tena. Kisha kama kawaida nyama utaweka huku juu. Baada hapo sasa ndo utaanza kuroll na utapata shape hii. Hii pia unaweza kuitengenezea shape tofauti, ukakata katikati, kisha ushaweka nyama yako juu, utaanza tena kuroll. Kwa utaona tofauti wa hii na hii ni kwamba hii iko plain, hii ina mistari ya design tofauti na hii. Namna hivyo. Baada ya kuwa pai zako zote ziko tayari, juu tutapakaza maziwa, na unaweza kupaka maziwa ama mayai. Kwa tutapakaza maziwa kwa juu, kisha tutanyunyuzia na ufuta. Baada ya kuzipaka zote na kuweka ufuta, unatakiwa uziache tena kama dakika 10 ili ziumuke. Mpaka hapa ishakamilika. Kwa hiyo tutaziacha dakika 10 ziumuke tena kabla ya kutia kwenye oven. Na kwenye oven pia tutaziacha kwa moto wa 180 centigrade kwa muda wa dakika 25. Kwa kwanza zitakaa pembeni ziumuke tena mara ya pili for 10 minutes, kisha kwenye oven zitakaa kwa dakika 25 kwa moto wa 180 centigrade. Endelea kuwa nasi.
Mimi naitwa Margaret, ni mama wa familia, pia ni mjasiriamali. Asubuhi kabla sijaenda kwenye shughuli zangu, ninaandaa chai kwa ajili ya familia yangu. Nikiwa kazini, huwa najitahidi kutengeneza vitafuno vyenye ubora kuridhisha wateja wangu. Jioni hii nimewahi kurudi nyumbani ili kuandaa keki ya birthday ya binti yangu Nancy. Ninajiamini kwa sababu ninatumia unga bora wa Azam. Mwanangu akiwa shuleni anafurahia vitafuno nilivyopikia Azam Home Baking Flour. Kazini kwangu natumia Azam PPF Flour, unga laini na mweupe kabisa unaotoa vitafuno vyenye ladha ya kipekee unaowapa wateja wangu nguvu ya kutimiza majukumu yao. Unga wa Azam ni sehemu kubwa ya matukio ya furaha katika maisha yangu.
Azam Wheat Flour, Africa's number one choice.
Kama unavyoziona mpenzi mtazamaji, baada ya dakika 10 zimeshaumuka. Kwa sasa tutaziweka katika oven, na katika oven tutaziacha kwa muda wa dakika 25. Moto unatakiwa 180 kwa muda wa dakika 25. Na hakikisha umeseti oven lako linatoa moto juu na chini ili zipate kuiva juu na chini kwa wakati mmoja. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate break fupi, na tukirejea pai zetu zitakuwa ziko tayari na tutakuonyesha jinsi gani ya kuanza kuziserve. Endelea kuwa nasi.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Baada ya dakika 25 pai zetu ziko tayari. Kwa tumezitoa na kuziweka pembeni. Na baada tu ya kutoa kwenye oven, wakati mikate yako iko ya moto kama hivi unavyoona, utachukua siagi kisha utabrush kwa juu, kwa hizi pie zitapata shining. Kwa hiyo utapaka pai zako zote kwa siagi, kisha ndio zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuserve. Tutapanga pai zetu ambazo tumetengeneza kwa different shape. Pai zetu ziko tayari, ambapo leo tumetengeneza beef pie na pia tumefanya kwa miundo tofauti tofauti. Kama utakuwa basi umekosa kipindi hiki kuanzia mwanzo, tafadhali unaweza kutembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online na utakuta recipe hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia futari hii ama snack hizi unaweza kuzisave kwa kinywaji chochote ambacho ungependelea mwenyewe, kama ni chai ama juisi ama maji, kitu chochote ambacho ungependa kula na hizi snack basi unaweza kusave nayo. Na hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, leo tumewatayarishia snack hii ya beef pie. Lakini pia kama utakuwa na maombi yoyote ya pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia kipindi hiki ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, usisite basi kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya luninga yako. Na pia kama utakuwa na maoni yoyote ama ushauri, pia wasiliana nasi kupitia namba hiyo. Pia tembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa_Mahanjumati. Mpaka wiki ijayo basi ulikuwa nami kwa muda wote huwa nusu saa, Zainab Issa kwa udhamini mkubwa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Nikushukuru wewe ambaye umechukua nusu saa yako kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka siku nyingine basi nikutakie Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Bye.